Wa kuzuia makombora huwa una operate vizuri?
Aha,
Ile vita ya anayopigwa Zelensky pale na kama miezi 4 sasa hivi.
ndio.
Kwa nini mpaka leo hawajamwekea huo mfumo wa kuzuia yale makombora yanayotoka Urusi yasifanye kazi?
Mhm.
Hivi ina maana sasa hivi Russia akitaka kupiga Kivu, yale makombora hayawezi kufanya kazi?
Eh. Sawa sawa sawa, hilo ni swala zuri sana la kutafakari na kujiuliza, lakini kuna kitu kimoja zaidi ambacho nafikiri labda watu wanahitaji kukielewa.
Ndio.
Marekani mfumo wake wa kuzuia makombora unaitwa Patriot. Na
Ambao alikuwa anazuia hata kipindi kile kwa Saddam kule,
yes, na hiyo Patriot kwa sasa ni mfumo kidogo wa kizamani ambao ndo mfumo waliupeleka Ukraine, huo mfumo wa Patriot. Lakini
ambao hauko updated tuseme sasa hivi.
yes, sio tu kuwa updated, lakini sasa makombora yanayotengenezwa yana nini ya juu zaidi kuliko mfumo wenyewe ulivyo. Umeona?
Ah,
Ndo maana unaona nchi kama Urusi, yeye mfumo wake wa kuzuia makombora unaitwa S-400, ndo mfumo anaotumia.
sawa sawa.
Alafu ukienda nchi kama ya Israeli, mfumo wake anaotumia unaitwa the Iron Dome. Iron Dome ndo mfumo bora kabisa wa kuzuia makombora.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unaona hata Marekani mwenyewe hao washirika wake, kuna mshirika wake ambaye ni Japan, lakini kuna mshirika wake ambaye ni Korea Kusini. E, na ule mfumo aliwapa Japan ili waweze kuzuia wakati yule kiduku yule Kim Jong Un wa Korea Kaskazini, ehe, wakati anarusha yale makombora.
Ndio. Anarusha yale makombora.
Sasa kuna kitu kilichotokea cha ajabu kweli, kwa sababu yule jamaa alisema nitafanya majaribio ya makombora ni nini. Wale majamaa wakasema ah, hamna, huyu hawezi, kwa sababu hapa tuna mfumo. Lakini cha ajabu walichokishangaa, wakaona mabomu kabisa yanapita hivi juu hivi makombora yale ya nyuklia yanapita juu, na huo mfumo umekatwa, hata hausensi kama hata kuna makombora yanapita.
Alafu mpaka yanapita inaenda kupiga baharini.
Eh, yanaenda kutua kule baharini. Kwa hiyo ni ukweli unachokiongea.
Mm.
Marekani kwanza ana sababu, hawezi akapeleka mifumo ya kisasa. Sio kwamba hana mifumo, hawezi akapeleka mifumo ya kisasa Ukraine kwa sababu anaogopa, je, ikiangukia mikononi mwa Urusi, manake Mrusi atakuwa ameiba ile teknolojia. Kwa hiyo ndicho hasa hicho pia kinachomuogopesha sana Marekani asipeleke nini, asipeleke huo mfumo wake kule.
Sawa sawa.
Ila juzi hapa amepeleka kidogo mabomu yanayoenda kama nafikiri ni kilomita 70 juzi tu hapa hapo Ukraine amewapa
Yale wanasema si kilomita 70 mpaka 300.
ehe, kidogo yale yameipunguza kidogo kasi ya Urusi, kwa maana Urusi walikuwa wamepanga kuchukua miji miwili lakini wamechukua mmoja. Kwa naye Putin kwa kuona hivyo, naye amesema anabadilisha formation ya kikosi alichokiweka pale Ukraine. Kwa hiyo kuna mambo hapo.
Ah, okay, hebu ngoja tuone.
Eh,
Sasa pia kitu kingine
ehe,
nilikuwa nataka niseme pia jambo la pili.
ndiyo,
Hapo nyuma baada ya ile vita ya pili ya dunia kuna kitu kilikuwa kinaitwa super power.
eh, ndiyo, ehe,
Hivi tufanye kwamba Marekani ni super power
eh, sawa,
kama ambavyo huwa anajiita, lakini ingawa mimi siku zote huwa naamini Mrussia ndio super power.
yes,
Yeye kama ni super power
eh,
na Putin amekwenda kumpiga Zelensky,
ndiyo,
yeye tuseme anaenda kununua ule ugomvi pale.
mhm,
Kwa nini hawezi kupigana yeye peke yake kama super power mpaka akawaamshe majirani ambao hao majirani wao sio super power?
mm. Ehe,
Umeliona hilo eh?
eh, ndiyo,
Hilo jambo la pili. Lakini jambo la tatu,
mm, mhm,
mimi kitu ambacho nakiona ni sawa na mtu aliyotoka matembezini usiku, labda saa 6, saa 7, saa 8 usiku hivi, anatembea alafu mbele akamuona mbwa, yule mbwa akaanza kubweka kwa ukali sana, alafu ukiinama kama unataka kuchukua udongo anakimbia,
ndiyo, sawa, eh, ehe,
lakini ukigeuka wewe kukimbia, yule mbwa atakufukuza na atakung'ata.
ndiyo,
Haya mataifa mengine haya, kwa mfano kama Uchina,
mm,
Mimi naziona zile kelele za Marekani ni kama kelele tu za mbwa ambazo ukiamua kweli wewe kufanya kama anavyofanya Putin, Marekani hana lolote, kwa sababu
Ndio.
kwa nini yeye hawezi kwenda kupigana peke yake mpaka awaamshe majirani? Hivi hao watu hawajashtukia kwamba yani wewe ukitaka kumsaidia Marekani anajitokeza kama ukimsaidia huyo mimi nakupiga. Yaani hiyo maana yake ni sawa na wewe unataka kugombana na mtu
Ndio.
alafu huyo anayetaka kugombana naye yeye kaweka mikono mfukoni, alafu wewe unapiga kelele. Sasa kama una akili unapaswa umuombe msamaha au ukimbie, kwa sababu akija kutoa mikono mfukoni maanake utapigwa.
Kweli.
Sasa huyu Marekani, hizi kelele mimi naona ni kama vile ni vitisho tu.
Na ni kweli unachokiongea kwa sababu Marekani wao ndo wana control mass media, na ndo maana wasemaga silaha ya kwanza kabisa kabisa ni vyombo vya habari. Ukiweza kutumia chombo cha habari vizuri ukaweza kupropagate ile idea ulionayo, manake ndicho watu watakachokiamini. Sasa kwa bahati mbaya huwa tunapangiwa na Marekani kuwa tunatakiwa tuamini nini, huwa tunapangiwa na Marekani kuwa tunatakiwa tufuate kitu gani, yes, tusiamini nini.
Tusiamini nini?
Kwa hiyo hilo ni jambo la, lakini Marekani pia ni muoga kupigana kwa sababu anajua akienda kupigana kama ulivyosema, yeye ndo amejiweka pale kuwa ni super power, na hiyo super power yake ndo hii sasa. Tunaona Urusi, tunaona China, tunaona India, wote wana yani ni mpango mkakati wa kumshusha Marekani, lakini kiukweli mtu akatae akubali, ni kuwa mpaka sasa hivi hivi tunavyoongea ni kwamba China ndo anayeongoza sasa hivi kiuchumi, sio Marekani tena, ni China.
Najua.
China ndo anaongoza kiuchumi, lakini wamekuja tena na huo mpango mkakati wa kama Putin hivi alivyoenda kuvamia pale Ukraine na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo kitu tunachokiongea ni ukweli kabisa, na wameogopa sasa hivi kuendelea kumpa silaha Zelensky kwa sababu wanaishiwa na silaha, na wamempa silaha za kutosha, wamempa pesa za kutosha, bado anaendelea kupigwa. Kwa hiyo sasa wanashindwa sasa wakimpa na wao wataishiwa mpaka zile za kwao kabisa kule nini.
Yaani watatoa na zile za akiba.
Yes, na zile za akiba alafu watatoa na hizo za kisasa, kwa hiyo kwao haitakaa vizuri. Kwa ndio maana hasa ya kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo Marekani kama unavyoongea ni muoga sana, na ndio maana kuna ile idea kuwa Donald Trump kwa sababu ni rafiki yake sana na Putin, ni kama alimpa hilo wazo na yani Putin kabla hajavamia aliongea na Trump kuwa je, nifanyeje? Akaambia wewe vamia tu, hapa ni maneno tu, hamna kitu hapa. Umeona? Na ukumbuke nani Vladimir Putin ndo alimuwekaga madarakani Donald Trump, na sasa hivi yes, na sasa hivi unaona ameanza sasa hivi kuvujisha siri za viongozi hawa na hata kuna nini moja tena tutaanza kuichambua hapa ya Boris Johnson kujiuzuru.
Baada ya kufanya hacking najua.
Hajapenda kujiuzuru, umeona, kwa sababu Boris Johnson alikuwa yule ni shushushu aliyekuwa anaipeleleza Urusi, sasa akashtukiwa na Putin, umeona, ndio maana wakati wa vita kule Ukraine akawa anaidhinisha sana silaha ziende sijui hivi na hivi, kwa sababu alikuwa
Na hela na nini.
anajua kuwa Putin akishtuka ndivyo hivyo. Kwa hiyo Urusi ndio kiranja wa dunia, kwa sababu ukiangalia satellite nyingi angani Urusi ndo anazo, mawasiliano yote ni Mrusi na sio mkorofi na Putin sio mtu wa kuongea ongea maneno, ni mtu wa action zaidi. Haongei sana kama Zelensky, kila siku yuko kwenye media, kila siku yuko anaongea na watu, kila siku yuko kwenye mitandao ya kijamii, yaani ndivyo hivyo.
Sasa sasa
Kwa hiyo ni ukweli kitu tunachokiongea na kile ambacho tulijaribu kujadiliana. Marekani ni muongo. Marekani ana uchumi wa kwenye makaratasi, ana mafuta hayo aliyosema sijui ana mafuta ya kukaa miaka 100, ni mafuta ya kwenye magazeti, sio mafuta hivi rili hivi, ni ya kwenye magazeti. Ndio maana
Ni kweli kabisa, hiyo ni kwenye magazeti, kwa sababu leo yako wapi?
ehe, maana ni miezi 4 tu hapa tayari vita vinaendelea pale. Yale mafuta ya Marekani yako wapi?
Yale yako wapi ambao wanasema yako kwenye matenki yamekaa yanasubiri, mkiishiwa yeye anaoperate miaka 100.
Ehe, ndiyo.
Hakuna kitu.
Yaani mimi ningekuwa na uwezo wa kutangazia hizi nchi nyingine hizi, ndio maana anasema wanapaswa kubumuruka kwamba huyu huwa ni kelele, hata huo uwezo wenyewe hana, kwa sababu for sure
Eh, ni kweli. Ehe.
kama kweli Marekani angekuwa na uwezo wa kuzuia zile silaha
Mm.
za Putin,
Mhm. Na angekuwa alishazizuia.
angepeleka na angekuwa alishazizuia.
Ni kweli.
Hofu yake ni kama unavyosema kwamba akipeleka zikija kuangukia kwenye mikono ya Mrasha atakuwa amejua hiyo teknolojia.
Mm. Ni kweli.
Hilo jambo la kwanza, lakini jambo la pili,
Eh.
Marekani ni mtu wa kujidai kila siku, akijidai kwamba amezipeleka
Mhm.
halafu zikazidiwa nguvu na silaha za Putin, manake dunia nzima atakuwa ameaibika,
Na hiyo hapendagi Marekani aibike.
na yeye hataki kabisa kuaibika.
Kweli.
Kwa hiyo ukisoma tu alama za nyakati mpaka sasa hivi,
Mhm.
ukiangalia Putin nchi alizopigana nazo mpaka sasa hivi, hata kama angepigana kwa muda wa wiki moja,
Eh.
mimi nadhani Putin ndo superpower
Kabisa ni ukweli.
kabisa kabisa kabisa.
Na Urusi imekuwa ni super power tangu miaka na miaka na miaka. Umeona, ndo maana kila siku wamekuwa wakitaka kujaribu kuivuruga. Hata hii nini hii Putin kwenda kuvamia Ukraine, kwa sababu Ukraine alikuwa amefanyika kuwa ni lango la Marekani kwa ajili ya kwenda kuigawa Urusi, na hii mipango yote Putin alikuwa ameishtukia. Umeona, ndo maana kaamua aende kuvamia pale.
Hivi mwalimu wa neno la Mungu, nikurudishe nyuma kidogo.
Ehe,
Unajua vita ya Syria asili yake ni nini?
ehe, mhm,
Watu huwa hawajui dunia namna ambavyo inaenda.
ndiyo,
Mtu anaye supply gesi asilia Europe ni Putin,
yeah, eh, yes,
na Putin hawezi kuambilika kitu chochote kutoka Marekani.
eh, ndiyo,
Lakini sehemu nyingine ambako kuna akiba kubwa ya gesi asilia nzuri kama ya Putin ni Qatar,
eh, ehe, ndiyo,
na Katari yeye tayari ipo under control ya Marekani.
kweli,
Marekani ataitoaje ile gesi kutoka Katari sasa yeye akasupply kule Europe ili aangushe soko la Marekani la Putin?
ehe,
Sasa mkakati ukaja hivi kwamba ili sasa aitoe ile gesi kutoka Katari yeye aipeleke kule akamwangushe Putin, ilikuwa ni lazima kwanza Sadamu aondoke madarakani na Bashar al-Assad, kwa sababu ndio njia ya kupitisha lile bomba lije litoke pale ndio lije liende Europe.
ndiyo, ndiyo, ehe, kabisa,
Ndio maana ile vita ilikuja pale, wale Islamic State si vitu gani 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 yote, maanake aliyokuwa amebaki mwenye nguvu
eh, ndiyo,
ni Bashar al-Assad. Na Putin baada ya kujua kitu gani kinaendelea, ndio maana alipeleka manuari pale
ehe,
ili washindwe lile lengo lao, na ndio maana mpaka leo wameshindwa.
kweli,
Kwa hiyo ile vita ilikuwa ni ya kiuchumi. Marekani anataka kuchukua ile gesi kutoka Qatar, yeye ndo akawe supplier kule Europe.
mm, mm,
Sasa watu hawajui hiyo.
ndiyo.
Sisi tunaambiwa tu Islamic State hao wanataka si sheria za Kiislamu, si vitu gani, si vitu. Hakuna kitu cha namna hiyo.
Na ni kweli, wakati hiyo Islamic State yenyewe ni ya Marekani, ameitengeneza makusudi pale.
Ameitengeneza mwenyewe na yeye ndo alimpa silaha mpaka uniform mpaka na kila kitu.
Ehe. Ah, ndiyo.
Unaona? Kwa hiyo vitu vingi unajua, kwa mfano, ngoja nikurudishe tena nyuma kidogo.
Ehe.
Kipindi cha nyuma
Mm,
wakati Osama bin Laden yuko Sudani kwa Muhammad Hassan al-Bashir.
ndiyo.
Nadhani ilikuwa 98 ile.
Sawa.
Alikuwa Sudani. Marekani mwenyewe alikuja akaunda njama za kutupiga sisi mabomu Tanzania, Kenya na Uganda.
Mhm. Ehe.
Alafu akaenda akampiga bomu Sudani,
Ndiyo.
kutuonyesha sisi East Africa kwamba adui wenu aliyowafanya nyinyi mpaka raia wenu na miundombinu yenu ikapigwa yuko Sudani, ambaye ni nani?
Mm.
Osama bin Laden.
Osama. Yes.
Kwa hiyo muungane, mwende mkampige.
Ehe.
Wakati huo lakini kulikuwa na tume tayari imeundwa ya Umoja wa Mataifa ambayo inafanya uchunguzi ule.
Yes.
Lakini Marekani aliwahi akaenda kupiga akiwaonyesha kwamba adui yenu ni yule pale, ina maana East Africa tuungane tukampige nani?
Mhm.
Al-Bashiri.
Mm.
Unaona?
Ndiyo.
Lakini ni wachache ndio walikuwa wanajua hii vita.
Ehe.
Wengi sisi tulikuwa tunajua sasa aliyolipua zile balozi ni Osama bin Laden.
Yes. Ehe.
Unaona hiyo kitu?
Ehe.
Lakini aliokuwa anatengeneza ule mchoro ni yeye Marekani mwenyewe, ili sasa sisi tuungane tukamtafuta Osama bin Laden Sudani.
Mm, kweli.
Unaona hiyo kitu?
Kweli.
Kwa hiyo ni muhimu sana kusoma alama za nyakati, hasa
Ehe.
kile ambacho kinatokea. Wanasema saa ya dunia iko Israeli na Palestina,
Ndiyo.
na hicho ambacho kinatokea hapo Russia kwa wakati huo.
Mhm.
Hayo yanayotokea ndio saa ya dunia. Tunapaswa kuangalia sasa dunia inaenda wapi, kwa sababu huko tunakokwenda sisi vizazi vyetu vitakapokuja huko nyuma watakuja kusomaga tu historia kwamba Marekani aliwahi kuwa taifa kubwa duniani lenye nguvu, lakini wakati huo ni maskini kuliko Tanzania.
Ndiyo. Mm, mm. Kabisa. Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo mimi ambacho ninakiona sasa hivi,
Mm.
haya mataifa yanapaswa kuamka kwamba hizi kelele anazopigaga Marekani ni kelele tu, lakini huo uwezo hana.
Mhm, mhm.
Hana kabisa, kwa sababu mtu yote mwenye makelele hawezaki kupiga.
Ni mjanja mjanja.
Ni mjanja wewe, unaona Putin ana makelele kutoka Putin anapiga kimya kimya, wewe Marekani unapiga kelele, Mchina yuko amekaa kimya.
Ehe. Eh. Ehe.
Sasa ukitaka kumsaidia Marekani, ukimsaidia mimi anakuja kukupiga. Kwa hiyo wewe kama ni mwoga kweli utaogopa, lakini ukienda hasogei.
Ndiyo. Kabisa.
Na yeye ana kawaida ya kuamsha waliolala wakamsaidia. Alafu hiyo vita nyinyi ndio mnalipa gharama, na hiyo vita ikitokea mmeshinda, yeye ndo anajitangaza mshindi, lakini akishindwa ni nyinyi ndio mlioshindwa, sio yeye.
Anawaachia. Eh. Kweli.
Unaona?
Kweli.
Kwa hiyo yangu ni hayo bwana.
Ah, mimi nakushukuru sana sana ndugu yangu.